Hebu kama umebarikiwa sema amina. Bwana awabariki sana. Niwakaribishe tena kwenye kipindi kingine cha pekee. Olosiva sasa wanajiandaa kwa ajili ya kutuletea program pamoja na taarifa ya utendaji kazi. Niwakaribishe kwenye kipindi hicho. Mnasemaje watu wa Mungu? Basi Olosiva popote pale walipo tunawakaribisha sana kwa ajili ya program zao ambazo wameendelea kujiandaa. Kwa hiyo wataanza kuingia watafuta njia na adventurer pamoja na vijana pamoja na wana wa kike wakiongozana na kwaya ya kanisa. Kwa hiyo tuendelee kubarikiwa. Kanisa hilo wamejiandaa program zao, naamini kila mmoja atabarikiwa. Basi Bwana wabariki sana. Niwakaribishe wote popote pale walipo, wanaponisikia, wanapokuwa wakisikia sauti, naomba waingie sasa ili tuende kwa wakati, tuende na muda.
Makambi mtaa wa Sakina 2024. Sijawasikia. Makambi mtaa wa Sakina 2024. Amina. Wazazi tunaomba msimame kwa ajili ya ombi.
Basi tuweze kuomba. Mungu mwenye enzi, Baba wa upendo, ambaye umependelea watoto wako hata kuona kambi hili la mwaka 2024, Baba, tunakuja mbele zako. Tumekuja na watoto wetu, tumekuja kusikiliza Baba, ili tuweze kutenda yaliyo mapenzi yako. Kwa namna hiyo Baba, ikatoshe kila aliyekanyaga katika kambi hili akaondoke akiwa amebadilika, akaondoke akiwa na badiliko kubwa la maisha ya kiroho. Lakini zaidi pia tunakuja mbele zako katika kundi hili ambalo ni kanisa la Olosiva. Tunakuomba Baba, kwa kila ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya watoto wako kutazama jumbe ambazo umeziweka katika kundi hili Baba, tunakusihi zikawe mafundisho makuu katika maisha yetu. Ndivyo tunavyokabidhi programu hii mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.
Naombeni msimame hivyo hivyo. Hey, mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Tayari kwa kuimba nyimbo ya Adventure. Sisi wavumbu wavumbuzi. Tunaenda kuimba wimbo wa chama Pathfinder. Tuwatafuta njia shujaa. Start. Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu, na tuwaaminifu kwa upole, wema na safi. Ujumbe kwa ulimwengu, kweli utuweka huru. Yesu mfalme Mwokozi arudi kwako nami. Sasa mnaweza mkakaa. Makambi mtaa wa Sakina 2024. Hamna sauti, mjala chakula. Makambi mtaa wa Sakina 2024. Tunaenda kufanya programu ya adventure.
Adventure wanaenda kuongelea kuhusu uumbaji. Tunaomba tuwasikilize.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru na giza. Akaumba, akaita nuru mchana, giza usiku.
Siku ya pili Mungu alitenga anga, akatenga anga la juu na la chini. Siku ya tatu Mungu aliumba nchi kavu na mimea juu yake, akatenga nchi kavu na bahari. Siku ya nne Mungu aliumba jua na mwezi. Jua akaita mchana, mwezi akaita usiku.
Siku ya tano Mungu aliumba wanyama wa baharini na majini na ndege.
Siku ya sita Mungu aliumba wanyama wa mwitu na wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake. Aliwaumba wanadamu ili watawale viumbe vyote.
Siku ya saba Mungu alistarehe na kuibariki siku hiyo na kuitakasa.
Sasa Tunaenda kusikiliza programu ya Pathfinder.
Niambie, nani jirani yake? Mtu yule aliyevamiwa na wanyang'anyi akiwa njiani. Niambie, nani jirani yake? Mtu yule aliyevamiwa na wanyang'anyi akiwa njiani. Akapita kuhani, hakutoa msaada. Akapita Mlawi, hakutoa msaada. Akapita Msamaria, akamhurumia, akamsaidia. Akapita kuhani, hakutoa msaada. Akapita Mlawi, hakutoa msaada. Akapita Msamaria, akamhurumia, akamsaidia. Maana jirani ni mtoto yule, mtaani ni mama yule, aombaye chochote ale, walau kidogo umpe.
Jirani ni babu yule, baridi koti avae, mvua nyumba haina paa, anasubiri uwezeke.
Jirani ni mama yule, wodini damu apewe, ndugu hana ujitolee, maisha yake yaokolewe.
Ni jirani
Ni mama yule, mtaani mtoto yule, jalalani yatima yule.
Jirani ni babu yule, baridi koti avae, mvua nyumba haina paa, anasubiri uwezeke.
Jirani ni mama yule, wodini damu apewe, ndugu hana ujitolee, maisha yake yaokolewe.
Ni jirani yako, ni jirani yako. Mtolee
mali zako ndugu, ulicho nacho,
mtolee mtolee,
umpe yeye, umpe yeye.
Mali zako mahitaji, mahitaji japo kidogo, kile ulichohifadhi mgawie na jirani anahitaji, mpatie.
Mtole, mwone mama pale, watoto wanamsumbua, tena bwana yake alifariki dunia na hana pa kuwapeleka.
Mtole, hana pesa ya kulea familia na ametingwa na maisha. Mtole, tole,
Mtole, anadaiwa ada shule, mbona una hela wewe? Mtole,
ni jirani yako.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo uonyeshe kwa jirani yako.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo uonyeshe kwa jirani yako.
Jirani yako ni nani? Swali hilo liliulizwa na mwanasheria mmoja katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 25. Aliuliza, jirani yangu ni nani? Je, jirani yako ni nani? Unaonyeshaje upendo kwa jirani yako?
Jirani yako ni kila mtu anayehitaji msaada wetu.
Au tunaweza tukasema jirani ni yule mtu ambaye alijeruhiwa na mwovu shetani.
Upendo, upendo, upendo. Upendo uonyeshe kwa jirani yako. Daima upendo una sura mbili, bali watu hujua tu kwa sura moja, yaani ya zawadi kedekede na raha, wakidhani huo ni upendo halisi, bali huo sio upendo halisi. Nitamkaribisha mwalimu wa pili.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo uonyeshe kwa jirani yako.
Upendo una kipimo chake. Wakati unaona tabia, hapo ndipo upendo hupimwa. Namkaribisha mwalimu wa tatu.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo uonyeshe kwa jirani yako.
Wengi wetu leo upendo tunaonesha kwa maneno. Upendo unapaswa uonekane katika matendo, hasa wakati wa shida. Sasa namkaribisha mtu wa tatu. Mtu wa nne.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo uonyeshe kwa jirani yako.
Sasa hivi nataka wazazi waseme kama walikuwepo wanatusikiliza. Upendo, upendo, upendo. Amina. Mshiriki anayeweza kusimama na wewe wakati wa shida, huyo ndiye mwenye upendo, tofauti na yule anayekukimbia. Amina.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo uonyeshe kwa jirani yako.
Mshiriki yule ambaye anaweza kufichia aibu, huyo ndio mwenye upendo, tofauti na yule ambaye angekutangaza.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo uonyeshe kwa jirani yako.
Mshiriki yule ambaye hapendi kukuona ukiwa unateseka, huyo ndiye ambaye anaonyesha upendo tofauti na yule ambaye angekuacha.
Wazazi, upendo, upendo, upendo. Sijasikia. Upendo, upendo, upendo. Amina. Wazazi, mshiriki anayekusamehe huyo ndio mwenye upendo wa kweli, tofauti na yule ambaye angekutangaza. Pia jirani yako sio tu ambaye unaishi naye karibu au mwenye imani moja nawe. Jirani yako ni kila mtu mali ya Mungu. Jirani yako ni kila mtu ambaye ni mali ya Mungu. Sitaogopa. Sitaogopa
kwa kuwa Mungu ananilinda daima, ataongoza maisha yangu nyakati
Siku ya jana imetoweka, na leo Mungu wangu anazijua kweli hitaji zote ninazo.
Sijaiona nyingine siku ya jana imetoweka, na leo Mungu wangu anazijua kweli hitaji zote ninazo. Sitaogopa kwa kuwa Mungu ni baba yangu, hakika ataongoza maisha yangu nyakati ya jana imetoweka, na leo Mungu wangu anazijua kweli hitaji zote ninazo. Sijaiona nyingine siku ya jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba yule kijana ambaye ana box letu atuletee. Na wale vijana naomba tu usogee huku pasipo kupoteza muda, na wale vijana ambao wamekwisha kujiandaa wasogee hapa mbele. Na hili box lina zawadi kwa washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Tuna zawadi kwa ajili ya washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaomba vijana mtusaidie kutoa. Yes, hivyo hivyo vitoe. Na mvishike kama jinsi tulivyokuwa tumeelekezana. Tusaidiane kwa haraka pasipo kupoteza muda. Tujifunze kitu hapa mara moja. Tunaweza tu kuendelea, hakuna kitu kilichoharibika. Hii kamba inajaribu kuonesha muunganiko, umoja. Mchana asubuhi tulikuwa tunajifunza kuhusu habari ya mafundisho makuu na tukajifunza namna gani ya kuwa na umoja ndani ya kanisa. Sasa hapa tuna waimbaji. Naomba kidogo mnyanyue juu kama vijana. Shusha kidogo katikati. Yes. Hapa tuna waimbaji. Hapa tuna mashemasi. Tuna watu ambao tunasema ya kwamba wana kipato cha chini. Tuna viongozi, tuna walimu. Hizi ni kalama zilizoko ndani ya kanisa. Tuna matajiri ambao wanaweza kusapoti kazi ya Mungu. Tuna wainjilisti. Sasa wote tukiwa ndani ya kanisa inatupasa tuwe ndani ya umoja. Tushikamane namna hii. Sasa waimbaji wanaposema ya kwamba sasa sisi ni bora kuliko mashemasi, nini kinatokea? Hebu naomba yule ambaye ana mkasi aende pale mbele palipo na mashemasi, akate kamba ya upande wa mashemasi. Kata. Achia. Unaona kinachotokea? Ule umoja ambao tumetengeneza ndani ya kanisa unakuwa haupo. Na umoja unapokuwa unatoweka ndani ya kanisa, kanisa linakosa muunganiko wa kufanya kazi ya Mungu vizuri. Sasa tuone tena, ikiwa wainjilisti, tuchukue uongozi, tuchukue viongozi. Viongozi wakasema ya kwamba sisi ni bora kuliko wachungaji, sisi ni bora kuliko walimu. Nini kinatokea? Hebu nenda kwa sehemu ambapo palipo na viongozi ukate, uongozi ukate. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kugundua ya kwamba kanisa likigawanyika, Kazi ya Mungu inakuwa kazi kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Waimba kwaya mlioko ndani ya kanisa, inapaswa tuwe na umoja ndani ya kanisa. Viongozi wa kanisa inapaswa tuwe na umoja ndani ya kanisa. Wachungaji tukiwa na umoja ndani ya kanisa, kazi ya Mungu itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunga hii kamba, utagundua lile fundo ambalo umefunga kamba halitaondoka. Tunaelewana? Ukifunga hiyo kamba ukiunganisha, nini tunajifunza? Wakati fulani tukivunja umoja, tunaweza tukarudisha umoja, lakini yale makovu ya umoja yaliyovunjika nyuma ni magumu kuondoa. Kwa hiyo ili kuweka kutoa hizi alama, tuzidi kudumisha umoja ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana awabariki sana. Sasa programu ya mwisho mnaweza tu mkavikusanya pamoja, nikabaki na vijana wawili wa nyuma. Hapana, nibaki na kijana mmoja na binti mmoja. Asante. Yes, Amani unaweza kuondoka pamoja na Mary. Sasa naomba wengine mshike vilivyobaki humo ndani. Mshikeni kamba ya moja. Lucy na Kombo sogea hapa mbele kalaka. Shika kwenye hii kona ya kamba hapa. Yes. Unaweza ukaninyua. Jamani, hii program haina lengo la kumhalasi mtu kwa kusema ya kwamba mbona. Sasa kuna vijana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tunazungumza na vijana ambao tunatafuta na kutafutwa. Halo? Sasa hapa vijana ndani ya kanisa changamoto ni moja. Naomba wewe uende kule. Naomba wewe uende kule. Alafu huyu aje huku. Sasa changamoto iliyoko moja ndani ya kanisa ni hii. Utanikuta John nimekaa hapa. Na huyu huyu John muda huo unataka nini na mahusiano na Betty. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muda huu ambao nipo kwenye mahusiano na Betty, huyu huyu John nataka awe na mahusiano na Eliza. Halo? Tuko pamoja? Na huyu Eliza muda huo huo anataka kuwa na mahusiano na John, lakini muda huo huo anataka kuwa na mahusiano na Habili. Na kuna kauli moja siku hizi inasema tengeneza wachumba wengi. Sisi tunaitoa hii kauli wapi? Ukitengeneza wachumba wengi, hiyo tabia mimi naikemea kwa jina la Yesu. Ni kupoteza focus. Yaani unakosa msimamo wa kufanya uchaguzi ambao ni sahihi. Ninachokupendekezea kuwa na mmoja, piga magoti, Bwana atakufungulia njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukate kamba. Turudi kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye ni Habili inabidi kwa namna tu yoyote akitaka mahusiano salama. Sasa tunashumu huyu dada hapa ndiye Lucy wa Habili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kamkate Habili. Kamkate Habili. Iachie hivyo hivyo. Utagundua nani alianguka? Habili. Sikuwa na matazamio ya kuhika kwamba ianguke, lakini lengo la kujifunza ni nini? Hapa amebaki Betty na John. Ninashumu tayari nimekwisha kumkata Eliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana ambao tunatafuta na kutafutwa, hakikisha ya kwamba unabaki na mtu mmoja katika mahusiano. Mabinti, ile namna kutafuta vijana unachati nao 10, ife kwa jina la Yesu. Baki na mmoja katika mahusiano. Na vijana wa kiume hivyo hivyo. Unachati na Eliza, unachati na Mary, unachati na Lucy. Bwana tusaidie tubaki katika mahusiano salama. Bwana awabariki sana.
Mnasemaje kwa ajili ya programu hiyo? Basi nitakaribisha kwaya ya wana wa kike Olosiva, watatupatia wimbo mmoja. Basi wana wa kike karibuni kwa ajili ya wimbo mmoja, na baada ya wimbo huo tutapatiwa wimbo mwingine na kwaya ya kanisa. Kwa hiyo baada ya programu hizo watatupatia taarifa. Wana wa kike karibuni kwa ajili ya wimbo.
Huu ninakuhitaji, wakati huu ninayo nanga, we hakika, we hakika, nanga yako yashinda mwambani. Mwamba ni Yesu, ni Yesu tu. Mwamba ni Yesu, Yesu pekee. We hakika, we hakika, nanga yako yashinda mwambani.
Uwe na hakika, uwe na hakika,
Wakati huu nina Mwokozi, wakati huu ninayo nanga, we hakika,
uwe na hakika, uwe na hakika,
we hakika, nanga yako yashinda mwambani. Mwamba ni Yesu, ni Yesu tu. Mwamba ni Yesu, Yesu pekee. We hakika, we hakika, nanga yako yashinda mwambani. Wakati huu nina Biblia, wakati huu ninayo nanga, we hakika, we hakika, nanga yako yashinda mwambani. Mwamba ni Yesu, ni Yesu tu. Mwamba ni Yesu, Yesu pekee. We hakika, we hakika, nanga yako yashinda mwambani. Mwamba ni Yesu, ni Yesu tu. Mwamba ni Yesu, Yesu pekee. We hakika, we hakika, nanga yako yashinda mwambani. Mwamba ni Yesu, ni Yesu tu. Mwamba ni Yesu, Yesu pekee. We hakika, we hakika, nanga yako yashinda mwambani.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Olosiva wana wa kike. Basi tutabarikiwa na kwaya mbili kutoka kwenye kwaya ya kanisa. Basi kwaya ya kanisa wao watatubariki kwa nyimbo mbili. Kwaya ya kanisa.
Ni siku ya furaha, ni siku ya kutafakari mambo makuu ya Mungu kutulinda hadi kambini, kutulinda Hadi kambini. Ni siku ya furaha, ni siku ya kutafakari mambo makuu ya Mungu kutulinda hadi kambini, kutulinda hadi kambini. Tumekuja Bwana na watoto wetu, twahitaji Bwana mibaraka yako, utubariki sisi wana wako, tusitoke bure kwenye kambi hili. Tumekuja Bwana na watoto wetu, twahitaji Bwana mibaraka yako, utubariki sisi wana wako, tusitoke bure kwenye kambi hili. Ni kwa neema tumefika, wala sio kwa nguvu zetu. Twamshukuru Mungu wetu kwa ulinzi wake mwaka mzima, kwa ulinzi wake mwaka mzima. Ni kwa neema tumefika, wala sio kwa nguvu zetu. Twamshukuru Mungu wetu kwa ulinzi wake mwaka mzima, kwa ulinzi wake mwaka mzima. Tumekuja Bwana na watoto wetu, twahitaji Bwana mibaraka yako, utubariki sisi wana wako, tusitoke bure kwenye kambi hili. Tumekuja Bwana na watoto wetu, twahitaji Bwana mibaraka yako, utubariki sisi wana wako, tusitoke bure kwenye kambi hili. Tumekuja Bwana na watoto wetu. Tumaini la Sayuni, kizazi cha ahadi, onya Bwana amuru, pambaneni vitani. Israeli simama, onya, chunga na omba, angamiza adui kwa upanga wa haki. Israeli simama, onya, chunga na Sayuni pinga maovu kwa haki na upanga, tuzizime mbinu zote, tuendelee kushinda. Israeli simama, onya, chunga na omba, angamiza adui kwa upanga wa haki. Israeli simama, onya, chunga na omba, angamiza adui kwa upanga wa haki. Punde vita vitaisha, adui chini yenu. Songa wana wa Sayuni, taji yenu thawabu. Israeli simama, onya, chunga na omba, angamiza adui kwa upanga wa haki. Israeli simama, onya, chunga na omba, angamiza adui kwa upanga wa haki. Israeli simama.
Mnasemaje kwa ajili ya nyimbo hizo mbili? Tuwape amina Olosiva. Bwana aendelee kuwabariki. Wakati huu ni mkaribishe karani wa kanisa kwa ajili ya kutupatia taarifa. Basi karani, karibu kwa ajili ya taarifa.
Nitakwenda na familia yangu. Nitakwenda na familia yangu. Tusikilize taarifa ya utendaji wa kazi wa kanisa la Olosiva mwaka 2023-2024. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa wema na ulinzi wake kwetu kwa kutuvusha salama tangu makambi ya mwaka 2023 hadi makambi ya mwaka 2024. Jina la Bwana lipewe sifa. Ofisi ya karani, malengo ilikuwa ni kuhakikisha majina ya washiriki wote wameandikwa kwenye kitabu cha ushirika, kuhakikisha majina ya washiriki yameingizwa kwenye mfumo wa ACMS, kuhakikisha majina ya washiriki walioshiriki meza ya Bwana wameorodheshwa kwenye kitabu cha ushirika, pia kuhifadhi miniti zote za vikao vya kila mwezi ipasavyo. Kwenye idara ya washiriki, kanisa la Waadventista wa Sabato Olosiva lina jumla ya washiriki 121 ambao wamo katika kitabu cha ushirika. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha mwaka huu tumepokea washiriki 18 ambao washiriki 15 tumewapokea kwa njia ya ubatizo. Washiriki watatu tumewapokea kwa njia ya barua. Pia idara, tunapenda kumshukuru Mungu kwa mwaka 2024 tumezidi kutumika shambani mwake na jina la Bwana liweze kutukuzwa sana. Idara ya huduma binafsi, malengo ilikuwa ni kuhakikisha mahubiri ya hadhara ya mlipuko wa majuma mawili, kushiriki katika matukio ya kiuinjilisti mwaka 2024, kutembelea washiriki waliorudi nyuma pamoja na waongofu wapya, kusomesha wanafunzi wa masomo ya Sauti ya Unabii na kufanya mahafali baada ya masomo hayo. Mafanikio katika idara ya huduma binafsi ni baada ya kumalizia kambi la mwaka 2024 liliweza kufanya effort ya mlipuko wa Injili iliyofanyika katika majuma mawili katika kiwanja cha Luka Zelote Steven, ambapo jumla ya watu 4 waliweza kubatizwa, na mahubiri hayo yaligharimu kiasi cha 2,745,000.
Idara pia iliweza kushiriki kikamilifu kuandaa watu kwenye mahubiri ya satellite ambayo ni Kahama Net Event, ambapo washiriki waliweza kushiriki maeneo ya karibu na kanisani. Pia kanisa la Olosiva liweza kushirikiana na mtaa wa Sakina kufanikisha mkutano wa Injili ambapo mada ilikuwa ni kurejea nyumbani. Mahubiri hayo yalifanyika kupitia kanisa la Mringa Central ambapo roho moja iliweza kuongolewa. Idara ya huduma iliweza kutembelea washiriki waliorudi nyuma na waongofu wapya, na waliweza kutembelea washiriki 78. Washiriki waliotembelewa wako katika makundi 4. Idara iliendelea na mafunzo kwa wanafunzi wa Sauti ya Unabii ambao ni jumla ya walimu 30 walipewa masomo na kusimamia wanafunzi masomo haya ya Sauti ya Unabii. Baada ya wanafunzi hao kumaliza masomo yao, waliweza kufanyia mahafali pamoja na kuwapatia vyeti vyao. Idara iliendelea na mahubiri ya majuma mawili katika eneo la Saitabau ambapo watu 5 waliweza kubatizwa na kiasi kilichotumika ni 2,650,000. Changamoto: mahubiri ya kaya na familia yalifanyika wakati wa mvua ya masika, hivyo ilihafifisha mahubiri ya watu waliokuwa wamealikwa. Hivyo kabla ya kupanga muda wa effort ni vizuri kuzingatia muda wa mahubiri ili kuepuka changamoto za kufanya mahubiri wakati wa mvua nyingi. Bado kuna washiriki wachache ambao hawajaweza kuhudhuria vipindi vya kanisani kama vile siku ya Jumatano na kufungua Sabato. Bado imani ya Kiadventista Sabato haijawafikia wenyeji wengi katika eneo letu. Hivyo kanisa linapaswa kuwa na mkakati wa kufanya mahubiri ya hadhara na yale ya nyumba kwa nyumba mara kwa mara. Idara ya shule ya Sabato. Idara ya shule ya Sabato malengo ilikuwa ni kununua vifaa vya shule ya Sabato ikiwa ni pamoja na lesoni za walimu kila robo, kufanya Sabato ya wageni, kufanya uinjilisti, kupanga vikosi vya shule ya Sabato, kuchagua walimu wa vikosi vya Sabato, kufanya semina za shule ya Sabato kila robo. Mafanikio: Shule ya Sabato ilifanikiwa kununua vifaa muhimu vya shule ya Sabato, kuhamasisha wanafunzi kwenye vikosi kununua lesoni na waliweza kufanikiwa kwa 75%. Tulifanikiwa kuunda vikosi 6 vya shule ya Sabato ambavyo viko hai mpaka sasa. Tulifanikiwa kuchagua walimu 12 wa vikosi vya shule ya Sabato. Tulifanikiwa kuwapongeza watoto wetu waliovuka madarasa kwa mwaka huu na kuwalisha keki. Watoto wetu waliofanikiwa kufanya uinjilisti kwa njia ya kugawa vijiuzuri. Changamoto: ucheleweshaji wa washiriki na walimu, jambo ambalo linapelekea darasa la walimu kutokuanza kwa wakati. Usomaji hafifu wa lesoni, Biblia pamoja na ushuhudiaji ambao ni jambo linaloafifisha uinjilisti wa kanisa. Baadhi ya wazazi na walezi kutozingatia usomaji wa lesoni kwa watoto wao. Tulishindwa kufanya Sabato ya wageni kutokana na vipaumbele mbalimbali vya kanisa. Mapendekezo: tunashauri washiriki kununua na kusoma lesoni zao pamoja na watoto wao ambao ndio kanisa na viongozi wa kesho. Tunaendelea kushirikiana na viongozi wa kanisa kuhamasisha washiriki kuhamia pamoja na kusoma neno la Mungu. Kwa sababu shule ya Sabato ndio moyo wa kanisa, katika vipaumbele vya kanisa tusisahau idara hii kuipa kipaumbele kama sehemu ya uinjilisti. Idara ya vijana. Idara ya vijana tumefanikiwa kuhudhuria kongresi ya vijana wakubwa iliyofanyika Tabora, ambapo ilipeleka wajumbe wawili, kusajili wavumbuzi 18, watafuta njia 12, mabalozi 16 pamoja na YA 25. Kufanya juma moja la vijana na kubatiza vijana watatu, kushiriki matendo ya huruma kwa njia ya kuokoa maisha ya watu kwa kuchangia damu yaliyofanyika makumbusho. Idara pia imefanikiwa kushiriki kambi la vijana ambapo lilifanyika Olumotonyi na vijana 12 waliweza kushiriki kambi hilo. Pia katika kambi hilo watafuta njia 8 walitunukiwa pini na kuvuka madarasa na nishani mbalimbali walizisoma kama nishani ya uinjilisti, uwakili na ukambikaji. Pia idara ya vijana Olosiva wameweza kusoma kozi ya kiongozi mkuu SYL ambapo vijana watatu wanaendelea na kozi hiyo. Mipango ambayo haijakamilika kwa vijana, idara inatarajia kuwa na Pathfinder Day ambayo itafanyika mwezi wa 9.
Idara inatarajia kununua nguzo moja ya chuma kwa ajili ya bendera ya taifa. Idara inatarajia kununua mahema mawili ambayo yatatumika wakati wa makambi. Idara ya uchapishaji wamefanikiwa kuwa na maktaba ya vitabu ili kuwawezesha wasomaji wa vitabu na majarida katika Roho ya Unabii, ambapo washiriki wanaweza kuwazima na kujisomea ndani ya kanisa. Na kabati moja limeweza kutengenezwa na kutunza vitabu ambapo jumla ilitumika thamani ya shilingi 600,000. Tunaendelea kuhamasisha washiriki juu ya usomaji wa vitabu hasa Kipambano Kuu. Idara kwa kushirikiana na wazee wa kanisa imeweza kuanzisha maktaba yenye jumla ya majina ya vitabu 12 yenye nakala 43 vilivyonunuliwa na idara ya waumini na wafadhili mbalimbali. Idara ya majengo, tumefanikiwa kuwa na geti lenye gharama ya shilingi 1,900,000 pamoja na ukuta kwa gharama 2,150,000 ambapo jumla yote ni 4,050,000. Ujenzi wa nyumba ya mchungaji kiasi ambacho kilitolewa ni 1,173,200. Idara ya elimu, mafanikio, tumefanikiwa kuanzisha vipindi vya dini katika shule moja ya Kiranyi Sekondari ambapo vipindi hivyo vimekuwa na watoto wasiopungua 30 wanaohudhuria vipindi hivyo vya dini. Pia wamefanikiwa kuwa na majuma ya elimu kanisani ambapo yalisimamiwa na wazee wa kanisa. Changamoto ni hawakuweza kufanikiwa kuendesha vipindi katika shule ya msingi ikiwemo Olosiva, JK Nyerere na Endoinyoesoe kutokana na upungufu wa walimu na kutokana na shule hizo zinaendesha vipindi vya dini kwa muda mmoja ambao huhitaji tuwe na walimu zaidi ya mmoja. Idara ya chama cha AMO. Malengo ni kueneza injili kwa jamii ya eneo la kanisa na kutembelea nyumba kwa nyumba, kuchangia matukio mbalimbali kama vile misiba na sherehe. Utekelezaji. Wanaamo wameshiriki kikamilifu katika makambi ya kaya na familia na kuchangia kwa hali na mali. Wanachama walishiriki kuchangia kiasi cha shilingi 236,000 kwa ajili ya faraja ya misiba iliyowahusu wanaamo. Wanaamo walishiriki kuchangia zawadi kiasi cha shilingi 132,000 kwa ajili ya kumwaga aliyekuwa mchungaji wa mtaa. Idara ya mashemasi. Utekelezaji. Waliweza kutembelewa washiriki 38 waliotembelewa na kuhimizwa juu ya mambo ya kiroho ikiwa ni pamoja na kufanya ibada za kifamilia asubuhi na jioni, kushiriki katika ibada ya Anza na Bwana, ibada ya Jumatano na ibada ya kufungua Sabato. Kuna washiriki 6 waliorudi nyuma baada ya kutembelewa wameanza kuhudhuria kanisani. Tulifanikiwa kufanya vikao 4 vya mashemasi, lengo likiwa ni kuhamasisha jinsi ya kutenda kazi za ushemasi kwa ubora. Tulishiriki katika usafi wa kanisa ndani na nje, kununua vifaa vya usafi vilivyogharimu shilingi 50,000. Tulifanikiwa kufanya meza ya Bwana mara 3 kiasi cha shilingi 280,000 iliyotumika. Changamoto: washiriki walio wengi huchelewa kanisani siku ya Sabato. Washiriki walio wengi kutokuhudhuria kanisani siku ya mikutano ya ibada. Baadhi ya washiriki hawasomi makesha ya asubuhi, lesoni na Biblia kwa mpango. Ushauri: ni vyema kila mshiriki aone vyema kujilisha kiroho ili tuweze kukua kiroho, ili tuweze kujiandaa wenyewe kwa kuandaa wengine juu ya marejeo ya Yesu. Idara ya kaya na familia. Mafanikio: idara iliweza kuendesha juma la kaya na familia ambapo jumla ya wastani ilikuwa ni watu 12 kwa siku. Idara ya kaya na familia kwa kushirikiana na idara ya huduma iliweza kuendesha mahubiri ya majuma mawili katika eneo la Saitabao ambapo jumla ya watu 5 waliweza kubatizwa. Changamoto: upatikanaji wa kwaya ya kanisa ilikuwa ni ya kusuasua kwa baadhi ya siku na sio muda wote, hivyo tunashauri mahubiri mengine itafutwe kwaya ngeni. Idara ya watoto. Mafanikio: tumefanikiwa kusajili vyama vyote kuanzia Adventurer na Pathfinder. Tumefanikiwa kufanya matendo ya huruma mara moja Idara hii ya watoto imefanikiwa kuhudhuria kambi la vijana ambapo lilifanyika Olmotonyi na vijana 12 walishiriki katika kambi hilo. Pia katika kambi hilo watoto 8 walitunukiwa pini za kuvuka madarasa pamoja na nishani mbalimbali walisoma kama vile nishani ya uinjilisti, uwakili na ukambikaji. Changamoto, walimu watoto hawatoshelezi kwani walimu wengi watoto ni wanakwaya na kupelekea kushindwa kuwafundisha watoto kwa muda wa wakati. Idara ya wana wa kike na Dorcas. Mafanikio, tumefanikiwa kutembelea wanawake 8 waliorudi nyuma na kuwarudisha kanisani, kutembelea wenye mahitaji mbalimbali na kuomba nao, kuhamasishana katika kazi ya nyumba kwa nyumba, kuhamasishana kuhudhuria mikutano ya ibada. Idara imefanikiwa kutuma wajumbe wawili kwenda Babati katika kongamano la wanawake wa kike la field, na pesa iliyokusanywa katika idara ya wanawake ni shilingi 1,300,000. Idara imefanikiwa kutoa misaada mbalimbali kiasi cha 1,227,500. Idara ya Dorcas ilisaidia wahitaji kwa kiasi cha shilingi 40,000. Jumla kuu ni 1,267,500. Idara ya uwakili. Mafanikio, kwa neema ya Mungu idara ya uwakili imeweza kufanikiwa kutoa taarifa kwa kila mshiriki ambapo imetoa matoleo ya zaka na sadaka. Tumeweza kutoa mada ya uwakili kila juma. Idara ya muziki. Mafanikio, tumeweza kusajili wanakwaya 26. Wanakwaya waliweza kushiriki katika huduma ya uimbaji katika mikutano mbalimbali ikiwemo effort mbalimbali zilizofanyika. Tulifanikiwa kufanya matengenezo ya vyombo vya muziki na kununua microphone. Wanakwaya waliweza kuhudhuria kwenye mazoezi ya kwaya. Changamoto, hatukuweza kuwa na siku ya kwaya day. Wanakwaya wengi hawakuweza kusajili baada ya kurudi nyuma. Taarifa ya muazini. Malengo: kutoa taarifa ya zaka na sadaka kila robo, kuweka taarifa ya mapato ya matoleo ya zaka na sadaka kwenye notice board kwa mwaka 2024, kuhamasisha washiriki kutoa zaka na sadaka kwa mpango. Mafanikio, tumefanikiwa kutoa taarifa ya zaka na sadaka kila robo. Tumefanikiwa kuhamasisha washiriki juu ya matoleo ya zaka na sadaka. Matumizi, zaka ni 13,911,750. Sadaka ni 212,250. Morning Star Radio ni 299,636. Elimu ni 87,084. Sadaka ya shukrani ni 2,240,000. Ujenzi wa TRVF ni 520,700. Sadaka ya 13 ni 83,900. Big Day Titi Singida ni 1,700,000. Jumla kuu ni 21,200,320. Jumla ya mapato ni 24,842,077. Matumizi ni 25,911,000. Uongozi wa kanisa la Olosiva mwaka 2024 unawashukuru washiriki wote kwa jinsi walivyojitoa kwa hali na mali na kufanikisha mipango ya kanisa kwa ujumla. Mungu awabariki asiwapungukiwe. Imeandaliwa na ofisi ya wazee na kusoma kwenu na Elizabeth Michael.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nasemaje kwa ajili ya kanisa la Olosiva? Hizo amina zenu za kichoyo mbona? Kama mlifurahishwa na program zao basi wapeni amina kubwa. Nianze 2024. Mungu awabariki sana. Mmefanya kazi kubwa, hasa magoli na vipaumbele vikubwa ambavyo mlikuwa mmeviweka, asilimia zaidi ya 70 mmefanikiwa. Sasa kwa sababu ya taarifa yenu pia jinsi ilivyo inavyoonyesha, maeneo mengi mmetoa mapendekezo Katika zile changamoto ambazo zimewatokea na kuwakumba katika safari yenu hii ya mwaka mzima, ninawapendekezea sasa kulingana na muda, yote yaliyoonekana kuwa mapungufu nendeni mkayafanyie kazi, mwaka huu ukawe wa tofauti kwenu. Lakini swali langu sasa, kwa jinsi mlivyokuwa mmependeza vile, sadaka ya shukrani imeisha? Mzee wa kanisa? Yaani unajua kwa nini ninauliza hivi? Leo ni juma ngapi? Jumanne. Wamewaka namna hii. Hivi Jumamosi watakuwaje? Yaani leo ni Jumanne, wamependeza namna hii. Jumamosi? Sasa wasipomaliza, mzee wa kanisa, isipoisha, na ninapata wasiwasi sana kulingana na jumla ya matumizi yenu hapa na jumla ya fedha mlizokusanya. Ila ninawaombea kwa Bwana wasaidie sana. Kamilisheni goli la sadaka ya shukrani. Sasa kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana.